Mwambie mwenzako au ambie wenzake kwamba Special 4 U TV ndo habari ya mjini. Be simple, be social.
Nikushukuru sana kwa kuwa karibu na Special 4 U TV. Jina langu Jack Special. E bwana, kwa ufupi tu haraka haraka, breaking news ambayo tumeipata ambayo ni habari za hivi punde. Mbunge wa Muheza Tanga, Hamisi Mwinjuma almaarufu kama Mwana Falsafa, Mwana FA ama Binamu, amepata ajali mbaya ya gari eneo la Mkambarani Morogoro usiku wa tarehe 30. Kaa karibu nasi uweze kuipata habari zaidi kuhusiana na habari hiyo ambayo imekuwa ni ya kina sana. Watu wengi wanamtafuta sana Mwana FA kuweza kumfahamu Mwana FA ni nani, anatokea wapi. Labda tu kwa kukujuza tu chap chap kwa haraka haraka, nikimaanisha hivyo, Mwana Falsafa ama Hamisi Mwinjuma, yeye anajulikana kama Hamisi Mwinjuma ambaye yeye alizaliwa huko Muheza Tanga na ana watoto wawili na ameoa, lakini pia yeye ni mbunge, lakini pia anafanya music na ni mtu ambaye amefanikiwa katika wasanii ambao wamefanikiwa ama wenye mafanikio makubwa, mmojawapo ni Mwana FA ama Hamisi Mwinjuma. Hivi sasa tumepata habari kuhusiana na yeye kupata ajali ya gari, ajali mbaya sana sana. Okay, unaweza ukapata ajali mbaya lakini sio ya kifo, na unaweza ukapata ajali mbaya ikawa ni ya kifo. Habari inayosogezwa kwako wewe mtu wangu ni kwamba Mwana FA amepata ajali. Bado hatuna uhakika ni yuko salama ama Mwenyezi Mungu amemnusuru ama ikoje. Hatutaki kuzungumzia mambo ya kifo kwa sababu usipende kuzungumzia kifo kwenye maisha ya mwenzako. Siku zote ombea rehema, uhai pamoja na maisha marefu zaidi, ili aweze kuishi kama wewe unavyopenda uje kuishi, kwa sababu sisi sote tunatamani kuishi. Mwana Falsafa ameanza muziki kitambo sana, nadhani kama sio mwaka wa 1995 kuendelea, miaka ya 90 kuendelea ya juu, basi utakuwa unamkosea, kwa sababu yeye tayari kwa hivi sasa tunamuita jina la legendary kwa sababu ameanza muziki kitambo. Binamu, yana Madem Damdam kama unakumbuka hizo nyimbo, lakini akajiunga na East Coast Team chini ya King Crazy GK wakiwa pamoja na AY, kina Snare, kina O10 na wasanii wengi sana wakawa pamoja wakafanya nyimbo nyingi. Kama unakumbuka hii leo, unakumbuka nyimbo nyingi sana wamefanya na kina King Crazy GK, lakini mwisho wa siku akajitoa yeye na AY na kundi likavunjika na kila mtu akawa anafanya kazi zake, shughuli zao, na mwisho wa siku mpaka hivi sasa tunaona Mwana FA yeye ameingia kwenye siasa na amekuwa mbunge wa siasa katika jimbo la Muheza. Ameenda kuwasaidia wananchi wake ambapo alizaliwa hapo, akaona ni vema nirudi pale nyumbani niweze kuwasaidia watu wangu wa hapo ili tuweze kusonga mbele, kwa sababu labda aliyepo hawamwamini na hawamtaki, lakini yeye akienda kuwaaminisha waweze kumkubali. Na kweli alifika pale na akawaaminisha wakamkubali, na hivi sasa analitumikia jimbo hilo na wananchi wa Muheza. Tumwombee sana maisha marefu Mwana FA, Mwana Falsafa, aweze kuishi maisha ambayo Mwenyezi Mungu amempangia, na kama kuna lolote baya, ndugu yangu, tuweze kuomba yaweze kuondoka ili watu waishi kwa amani, furaha, upendo na kila kitu, waweze kusonga mbele. Mungu ampe maisha marefu. Jina langu Jack Special. Kwa wewe sijui unalizungumziaje hilo, kwenye comment ndipo panapokuhusu pia. Lakini pia tuweze kuomba sana rehema katika maisha yetu, tumuombe Mungu, tusali sana, kwa sababu mwisho siku kila kitu kinaweza kikatokea kwa wakati, lakini ukiwa umepangwa siku ya kufa yako hautaweza kuepuka, lakini kama haijafika hauwezi kufa. Nobody can take your soul but God only. Kama unaamini hivyo basi ndivyo maisha yalivyo. Follow your destiny na hakikisha umefanikiwa kweli. Jina langu Jack Special, narudia tena hadi wakati mwingine. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Ninakushukuru sana kwa wewe ambaye umetazama video hii hapa mwanzo mpaka mwisho mpaka kufikia hii clip, lakini nasema ni asante sana kwa wewe ambaye umesubscribe, na kwa wewe ambaye huja subscribe, touch hiyo alama nyekundu hapo chini, utakuwa umesubscribe. Lengo la mimi kuonekana hapa Ni kukujuza kwamba kuna namba ya simu ambayo unaitazama hapo, lakini pia kuna namba ya simu kwenye description ili uweze kuadvertise, kutangaza katika channel yetu. Kama unataka kutangaza hapa, jinsi gani unaweza kutangaza, kuna namba ya simu na email address ni hii hapo ambayo unaitazama, lakini ipo pia kwenye description. Katika ukurasa wa Instagram najulikana kama JackSpecial_1, lakini Facebook najulikana kama Nei, yani Naijua Afrika Yangu. Ukisearch tu kwa kutumia Special 4 U TV, basi hapo utaweza kupata kile ambacho unakihitaji ambacho ni page ya Nei. Lakini katika ukurasa wa Twitter natumia JMBasha_. So hayo yote ni yale ambayo unaweza kuyapata kupitia hapa hapa, kupitia mimi ambaye najulikana kama Jack Special. Na kushukuru sana sana, nasema ni asante sana. Hadi wakati mwingine, mtu wangu, usisahau kusubscribe, nachokuomba sana kushare, kulike na kucomment. Hadi wakati mwingine, asante.